Habari za wasahau mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Mjadala. Mimi ni Mwafrika, siko peke yangu, nipo na mchambuzi Uncle G, ambapo leo tupo na mada tamu kabisa, mada nzuri. Lakini kabla sijakwambia ni mada aina gani, ni kuombe kama hujasubscribe ni mara yako ya kwanza kuingia Simamia TV, subscribe hapo. Lakini kama ni mwenyeji ambaye ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali, basi unaweza kuweka maoni yako, lakini vile vile ukashare na mwingine apate kuona, kushuhudia kipindi hiki cha mjadala ndani ya Simamia TV. Kipindi chetu tunaenda kwenye mada inayosema neno mzalendo. Leo tunaenda kuzungumzia uzalendo kiujumla. Sitaki kuuliza maswali mengi, uzalendo ni nini, nani mzalendo, tumesikia. Naamini tumeona katika vipindi mbalimbali wanasiasa, watu mbalimbali. Naamini hata vijiweni kwa mtazamaji ambaye utakuwa ni mfuatiliaji wa mambo mbalimbali ya kijamii, pia unaweza kusikia watu wamekaa mzalendo, ya bendera sijui mara hivi mambo kibao. Kuna wazalendo mbalimbali, kuna wazalendo wa vyama, kuna wazalendo sijui wa mipira wa timu, kuna watu wapo timu A wengine B, vyama A vyama B, lakini kuna wazalendo wa nchi. Je, yupi ni mzalendo haswa? Nipo na Uncle G hapa. Mambo vipi?
Niko poa, niko fresh.
Fresh kabisa. Wewe ni mzalendo?
Of course, mi ni mzalendo. Ni mzalendo kwa familia yangu, lakini pia ni mzalendo kwa taifa langu.
Mzalendo ni nani?
Mzalendo ni mtu ambaye kwanza zinaweza zikawa ziko definition nyingi sana, lakini mara nyingi ninapoelezea kitu huwa napenda kutumia definition fupi. Mzalendo ni mtu ambaye anakipenda kitu kindakindaki, kindakindaki, yani yuko tayari kwa chochote.
Anakipenda kitu kindakindaki.
Kwa hiyo yani kama ni mtu unaweza ukajitoa, yani hata nikifa ni sawa, lakini lazima nipiganie jambo hili.
Kwa tuna Okay, tumesikia katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa hapo nyuma, lakini hata kwenye jamii mbalimbali, mijadala mbalimbali, kwa watu mbalimbali, viongozi. Ukisikia mtu anaambiwa mtu yuko tayari kumnyoshea fulani, huyu sio mzalendo kwa sababu anapinga chama A au chama B. Huyu sio mzalendo kwa sababu atakii, yani labda anaiba pesa za nchi. Huyu sio mzalendo kwa sababu labda ameshindwa kumtii kiongozi fulani. Huyu sio mzalendo labda kwa sababu ameenda kinyume na kiongozi wake, alikuwa anataka afanye hivi, yeye akawa hivi. Wewe unazungumziaje mzalendo wa yupi hapa sasa ambaye tunamzungumzia ambaye ni mzalendo kabisa? Kwa sababu definition kwamba ni mtu ambaye tunasema ni fia fia wa kitu fulani, ni yule ambaye anakipenda kitu kindakindaki from the bottom ya moyo wake kabisa.
Kindakindaki.
Yani anasema mimi moyo wangu ukiuchana unakuta kama kwa mashabiki wa Simba au Yanga utasikia ukinichanja kama Yanga kama utakuta damu ya njano au ya kijani. Lakini ukiangalia kwa kweli damu sio ya njano wala ya kijani. Na Simba atakwambia na Azam atakwambia hivyo labda ni nyekundu au blue au vipi. Kwa upande wako tukija in general kama nchi, kama Tanzania wa taifa, mzalendo yupi hapa wa kweli?
Uzalendo wa taifa.
Ukiachana hawa wanavyonyoshiana vidole sasa nataka tutafsiri na mambo mwenzake, kwa sababu unasema kiongozi huyu, nadhani ulisikia hapa mwanzo niliposema yupi ni mzalendo, na mzalendo anatakiwa na vigezo vipi na afanye vitu gani?
Asante, asante. Labda tu niweke wazi kwa sababu uzalendo, kuelezea swala la nani mzalendo au uzalendo, natamani tujikite katika taifa la Tanzania.
Ndo hapo tuko hapa.
Uzalendo sio kuwa CCM. Niliweke wazi hili. Uzalendo sio kuwa Chadema. Uzalendo sio kuwa ACT Wazalendo. Uzalendo sio kuwa Tadea, sijui Chauma, sijui chama gani na vyama vyote ambavyo vipo Tanzania.
Chauma, Kafu, ADC, sio
Uzalendo sio kuwa kwenye chama chochote cha siasa.
huo, sio uzalendo, sio uzalendo.
Huo sio uzalendo. Sio uzalendo kwa sababu kuwa katika chama ni mapenzi tu ya mtu kwamba mimi niwe chama fulani, na mwisho wa siku mkirudi mnakuja mnaunganishwa na kitu kimoja ambacho ni taifa.
Uzalendo ni nini? Mapenzi na mahaba.
Yaani kwamba huyu CCM, Chadema, huyu NCCR Mageuzi, huyu nani nani nani. Mnapokuwa kwenye vyama vyenu mnaitwa kwa vyama vyenu. Ya tunapokuja kwenye utaifa tunaunganishwa na kitu kimoja. Kwa mzalendo ni mtu yoyote yule kutokea chama chochote au hana chama, lakini anaipenda nchi yake na anaipigania kweli kweli.
Anaipigania kweli kweli.
Kweli kweli. Yaani sio kwa maneno, sio kwenye jukwaa. Kutoka ndani ya moyo wake kwamba mimi ni Mtanzania, nitaitetea Tanzania, nitaitetea taifa langu, liwake jua, inyeshe mvua, iwe juu, iwe mchana, iwe usiku, asubuhi, jioni, sijui muda gani. Yuko tayari na yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba analitetea taifa lake. Kwa maana kwamba hata taifa akiona linaingia katika machafuko, labda limevamiwa na watu wa taifa jirani, hata kama sio mwanajeshi, yuko tayari kwenda kupigana kwa ajili ya kuitetea nchi yake. Huyu ndo mzalendo wa kweli. Lakini katika hali ya kawaida kuna watu hujiita wazalendo. Ila uzalendo haupo kwa ajili ya kujiita. Yaani uzalendo ni nature, ni asili. Yaani siwezi nikaibuka tu Mwafrika, mimi mzalendo bwana. No. Yaani uzalendo utajulikana kwa matendo ninayofanyia taifa langu. Uzalendo utaonekana kwa matendo ninayofanyia familia yangu. Na uzalendo unaanzia kwenye familia kwanza. Kama mtu huwezi kuwa mzalendo kwenye familia yako, huwezi kuwa mzalendo kwa taifa. Yaani lazima uwe mzalendo kwa familia yako, then uwe mzalendo kwa taifa. Sasa kuna watu ambao labda wamepata nyadhifa mbalimbali, vyeo mbalimbali. Wakiwa katika majukwaa ya kisiasa wanasema wao ni wazalendo. Lakini tukifuatilia matendo yao wanayotenda, ni watu ambao halitakii taifa hili mazuri au mema. Kwa sababu huwezi kuwa mzalendo kisa tu labda ni waziri wa wizara fulani, kuna pesa ambayo imetoka kwa ajili ya kwenda kufanya mradi fulani, wewe unakata asilimia zako, afu zinazoenda kule sio zile ambazo zilitarajiwa. Hauwezi kuwa uzalendo huo.
Sawa, kuna baadhi ya watu wanaamini kuwa mzalendo ni kuwa masikini.
Sio kweli.
Kwamba ukiwa tajiri sio mzalendo kwa sababu labda zile mali umezipata wapi, unatakiwa uwe maskini.
Sasa inakuja issue kwamba sio kila tajiri sio mzalendo. Kuna matajiri ambao ni wazalendo Mwafrika. Leo hii tunazungumzia swala la ajira Tanzania kwamba limekuwa gumu, lakini kuna watu ambao wameanzisha taasisi zao, wameanzisha kampuni zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira. Sasa huyu mtu hajaiba pesa, hajaiba pesa, ni pesa tu ambazo amezitafuta kwa njia ambayo ni halali na ameanzisha mradi au project ambayo inaajiri watu. Utamuhitaji sio mzalendo? Isipokuwa kuna baadhi ya watu ambao ni matajiri wanaonekana kutokuwa wazalendo kwa sababu ndo watoaji wa kwanza wa rushwa. Yaani wananunua haki, sio, umeelewa? Ndo watu pia ambao wanatumia nafasi zao vibaya kuwanyanyasa watu. Hawa hawawezi kuwa wazalendo. Yaani ni sawasawa na mtu, nimeshuhudia baadhi ya viongozi, unakuta analipwa mshahara labda milioni 12, 15, 20 na serikali, ambayo ni pesa ya wananchi. Anaendesha gari la serikali limenunuliwa milioni 200, 500.
La milioni 200.
500. Mafuta anawekewa. Umeelewa? Labda kuna viposhoposho vingine ambavyo hatuwezi kuvisema. Huyu mtu kwanza ile gari aliyopewa haitumii kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi. Yale mafuta aliyopewa hayaendi kule vijijini kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Huyu utamuitaje mzalendo? Hawezi kuwa mzalendo. Ni mchumia tumbo, anachumia tumbo lake. Na ndo asilimia kubwa ya viongozi wa kisiasa tulionao kwa sasa hivi, si Tanzania tu, naweza nikasema ni Afrika. Na kuongezeka kwa watu ambao sio wazalendo katika mataifa yao kumepelekea hususan Afrika maendeleo kubakia nyuma. Kwa sababu gani? Fikiria pesa imetengwa kwa ajili ya kwenda kufanya maendeleo, halafu kigogo kakata kiasi fulani iliyoenda kule haitoshi, na maana project haitofanya nini? Haitokamilika. Sasa tuna miaka zaidi ya 60 Ya uhuru. Ikiwa ni taifa huru ambalo linajifanyia maendeleo yake lenyewe. Lakini leo hii Mwafrika tuna kilio cha maji. Leo hii tuna kilio cha barabara. Leo hii tuna kilio cha umeme. Na wakati mwingine pesa zimetoka kwa ajili ya kwenda kufanya hii miradi, lakini watu wamezikatakata, zinaenda kufanya kazi ni pesa kidogo ambazo haziwezi kufanya mradi ambao ni bora. Na tunaona barabara zinachimbwa. Siku mbili tatu zimeharibika. Ni nini? Zilijengwa chini ya kiwango kwa sababu mkandarasi alipewa pesa ndogo. Nini? Uzalendo ulikosekana hapo. Kwa hiyo taifa likiwa na watu wengi ambao ni wazalendo ni rahisi sana kupata maendeleo. Ila taifa likiwa na watu wengi ambao sio wazalendo, maendeleo mtayasikia kwenye vyombo vya habari.
Sawa, mimi nikushukuru Uncle G. Neno mzalendo, unajua tumekuwa na tafsiri nyingi sana. Unaweza kuitafsiri vile ambavyo unaiweza mtazamaji, lakini mwisho wa siku mzalendo ni yule ambaye anaipenda nchi yake, anafanya vitu kwa kuumia kwa ajili ya maendeleo ya nchi yake na kuilinda nchi yake. Usikwepe kodi, huo pia ni uzalendo. Maana ukikwepa kodi sio uzalendo.
Ila shida inakuja kwamba pengine unapotozwa kodi kubwa ambayo iko juu ya uwezo wake. Mambo ya system.
Sawa, mambo na naamini pia yatakaa sawa. Mimi naamini mtazamaji utakuwa umeelewa kitu. Nilikuwa na mchambuzi Uncle G, mimi ni Mwafrika muongoza kipindi. Kipindi ni Mjadala. Weka maoni yako hapo chini, unazungumziaje? Unaelewa uzalendo ni nini? Je, wewe ni mzalendo? Tuandikie hapo. Kama ni mzalendo unatuambia bwana mimi fulani ni mzalendo kutokea sehemu fulani na kwa nini ni mzalendo? Unaweza kutuandikia hapo chini vitu gani vinakufanya wewe mzalendo. Je, ni uzalendo ni kuimba wimbo wa taifa ama uzalendo ni nini? Weka maoni yako hapo.